Mtazamaji wangu, kama ambavyo unaona kuna vitu vingi vinaendelea. Kikubwa ambacho tunakipitia mpaka sasa hivi ni kumpoteza rais wetu wa awamu ya tatu ambaye leo amepumzishwa. Na mimi niko napita pita na zungumza na watu mbalimbali, vijana mbalimbali, na nimekutana na ndugu yangu. Yeye ni kijana, ni Mtanzania, anamfahamu Rais Mkapa. Atanieleza kuhusiana na Rais Mkapa, hasa atanieleza mambo hasa ambayo yeye aliyafanya. Mambo, wewe unaitwa nani kwa wale ambao hawakufahamu?
Poa.
Mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Asia Mohamed Ndula, ni mkazi kutokea Ilala.
Unamfahamu vipi Asia Rais Mkapa? Kwa sababu Rais Mkapa si kuna si wengine tumekuwa naye, tunakuwa tunajua kwamba ndo Mkapa ndo nini. Wewe hasa Rais Mkapa mtu akimzungumzia unamfahamu vipi hasa?
Mimi Rais Mkapa mtu akimzungumzia naweza nikasema kwamba ni mwanzilishi wa vitu vingi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza mimi kwa ufahamu wangu, yani wakati mimi kwanza ni kijana, nimezaliwa mwaka 1992 na kipindi kile tunapata akili zetu timamu, nimeshuhudia mambo mengi sana ya Rais Mkapa, ikiwepo ujenzi wa shule ile ya Benjamin Mkapa Secondary, mdogo wangu ambaye kwa sasa hivi anaisoma. Pia amewezesha katika sekta mbalimbali hasa za kusoma kwa vijana, ametuinua kwa sababu kuna vyuo vikuu huria leo tunaviona, mtu kama hukupata bahati ya kupata zile marks za kuingia, lakini kupitia Rais Mkapa ameweza kutuwezesha, tumeweza kufika, mtu unatimiza ndoto zako kwa kwenda kusoma vyuo vikuu huria. Pamoja na hilo, kuna wale watu wa MEMKWA ambao hawakusoma shule ya msingi, kuna mambo ya QT haya, yani ametuinua hasa vijana kwenye hii sekta ya elimu, kwa sababu elimu ya zamani na ya sasa hivi ni tofauti. Kiukweli Rais Mkapa tutamkumbuka kwa mengi sana, na Mungu ampumzishe kwa amani.
Mimi bana nakumbuka ile kalenda ya Rais Mkapa, ile naikumbuka sana. Kipindi nakuwa mimi nimeiona. Watu wengi wamekuwa wakimtaja Rais Mkapa kama amefanya vitu vingi sana, kama ambavyo wewe pia unasema. Lakini ni uchapakazi wake, uwazi. Hilo wewe unalionaje hasa hii sera yake ambayo alikuwa anaitumia ya ukweli na uwazi?
Katika sera ya ukweli na uwazi, Rais Mkapa kiukweli alitufanyia, yani ameonyesha ukweli wa vitu vingi, ikiwepo kwanza kwenye mambo ya uchumi. Naweza nikasema kwenye uchumi pia kulikuwa na ukweli, tunaona katuinua yani kutoka kule tulipokuwa, bila yeye tusingekuwa hapa tulipo, kwa sababu yani naweza nikasema katufungua mambo mengi, katufungua wazi kwenye mambo mengi.
Si ndo vijana ambao tumeshuhudia rais wetu wa awamu ya tatu akipumzishwa, shughuli nzima zilifanyika hapa Dar es Salaam, zimetoka Dar es Salaam, leo wamempumzisha kule Mtwara. Huko mbele tunaenda tuna watoto wetu watafuatia, kuna vijana mbalimbali ambao wanakuwa. Nini hasa ambacho tutawaeleza kuhusiana na Rais Mkapa? Wengi wetu tumeshuhudia kwa Rais Mkapa, lakini pia tulimshuhudia baba wa taifa kipindi anapumzika. Rest in peace. Nini hasa ambacho tunaenda nacho kama ujumbe kwa generation ambayo tunaenda nayo kutoka kwa Rais Mkapa?
Kwa kutoka kitu ambacho tunaweza tukakishare kwa vijana, vijana ambao tunachipukia sisi, ambao tutakuja kuambia watoto wetu, ni kwamba rais wetu Mkapa apumzike kwa amani. Alikuwa rais, alikuwa mzalendo, mzalendo na nchi yake. Alikuwa mzalendo na nchi yake, alikuwa anatujali watu wake. Kiukweli ametupigania sana kwa hatua moja mpaka nyingine. Naweza nikasema marais wote kuanzia Baba Nyerere, enzi hizo mimi sikuwepo kwa sababu wakati Nyerere mimi napata akili zangu niko darasa la kwanza. Mwalimu Nyerere alifariki mwaka 1999, mimi ndo napata akili zangu, yani najua kwamba Nyerere amefariki. Lakini kiukweli kabisa Mkapa alikuwa anaishi maono ya Nyerere. Same to same pia Kikwete kayaishi mpaka kwa Magufuli sasa hivi. Tumeona kwa Mwinyi pia, lakini Mkapa ametuinua sana vijana wake. Amehakikisha sisi vijana leo ameondoka duniani, lakini tutaendelea kumuenzi kwa vitu vingi sana. Ametupigania kwenye mengi sana kama vijana.
Tulikuwa tuna baba wa taifa mzee Nyerere alitutoka. Tuna mzee Mwinyi tumemwacha sasa hivi, mzee Mkapa naye ametutoka, tuna mzee Kikwete. Lakini mzee Mwinyi leo akasema pia kwamba Rais Kikwete naye aitwe mzee Kikwete kwa sababu walikuwa wako wanne tunazoea kuwaona pamoja, sasa hivi tunawaona watatu na imekuwa ni simanzi. Tumeshuhudia jana Rais Magufuli kwa uchungu kabisa alikuwa anazungumza Wakati wa kumwaga Rais Mkapa pale Uwanja wa Taifa, na leo amepumzishwa. Wewe kama kijana, kama Mtanzania, kama mzalendo, message ambayo unatoka nayo hapa kwa vijana wenzako, kwa umma, kwa taifa kwa ujumla kuhusiana na Mzee Mkapa?
Mimi message ambayo natoka nayo leo hapa kwa vijana ni kwamba tuwe wazalendo kama Rais Mkapa. Tuipende nchi yetu, tuwahudumie watu wetu. Yaani tunapoamua kuwa wazalendo, hebu tupiganie nchi yetu. Rais wetu alitaka nchi iwe kule. Hebu tutimize ndoto zake tuifikishe kule. Mimi kama kijana na wasihi vijana wenzangu tuwe wazalendo na nchi yetu.
Kijana anatusihi kwamba tuwe wazalendo na nchi yetu. Ni mengi sana ambayo tumefahamu kutoka kwako. Asante sana kwa kuungana na sisi.
Nashukuru sana.
Na ni vingi sana ambavyo tunahakikisha kwamba tunakuletea moja kwa moja, tunazungumza na watu mbalimbali namna ambavyo wao wanamfahamu Rais Mkapa. Lakini sasa hizi ile picha ambayo tulikuwa tunayo ya furaha ya marais wanne ambao wamesalia, ukiondoa baba wa taifa, basi sasa hizi wamewekea ni watatu, kwa maana ya Rais Mwinyi, Rais Kikwete pamoja na Rais Magufuli ambao wapo sasa hivi. Mimi naitwa Munuo Elvis Msaki, yuko nyuma ya kamera. Bado zitakujia nyingi sana nikipita mitaa mbalimbali kuzungumza na watu mbalimbali ambao wanamfahamu Rais Mkapa pamoja na kukufahamisha mengi sana kuhusiana na Rais Mkapa. Mpaka wakati mwingine, chao.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.